Wanasema ni amezaliwa tarehe 12. Ahlul ilmi wameafikiana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa tarehe 12 min shahri Rabiul Awwal. Ulama laysa fihi khilaf, laysa fihi khilaf kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa tarehe 12 Rabiul Awwal. Ile tarehe wanaosherehekea wenye kusherehekea tarehe 12 bil ijma' اتفقت كلمة العلماء، كلمة المسلمين، على أن النبي صلى الله عليه وسلم توفي في 12 من ربيع الأول. إذا tunasema wale wanaosherehekea maulid tarehe 12 ya Rabiul Awwal bil ijma' wa bil ittifaq ni kwamba yahtafiluna biyaumi mautihi alayhi salatu wassalam jazman qat'an, wanasherehekea ile siku ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake hakuna khilafu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa tarehe 12 Rabiul Awwal, ndio ile ile tarehe wanaosherehekea maulid. Na tumesema tarehe ya kuzaliwa kuna nini? Khilafu tawil, wala yastati'u li ahadin an yajzim, huwezi kukata kabisa kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa tarehe kadhaa. Bali Ibn Uthaymeen anasema kati ya ulama muhaqiqina min ulama al-falak al-muasirin, wanavyoni wa falak ilmu al-falak ambao ni khubara muhaqiqina fi hadha al-asr, wamekata kabisa wakasema Mtume alizaliwa tarehe 9 min shahri Rabiul Awwal walaysa thani ashara min Rabiul Awwal. Na ndiyo kauli amerajihisha wengi katika ahlul ilm, minhum al-Imam al-Mubarakfuri rahimahullah katika Tuhfat al-Ahwadhi sharh Sunani at-Tirmidhi.